Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi hamdan hamda wa ashkuruhu shukran shukra wa uthni alayhi thanaan thanaa, thumma salatu wassalam ala ashrafil anam, amma ba'd. Tukiwa tunaendelea katika darsa zetu mbalimbali, tulikuwa tunawaambia wale mawifi, tunawaambia mawakwe na tunawaambia wale waume wasiojitambua. Kama tulipokuwa tunayaangalia maneno ya Allah tukafikia pale ambapo Mungu aliposema wayahabu liman yashau dhukur, na Mwenyezi Mungu anampa. Yahabu ni kumpa hiba, kitu bure kabisa. Mungu yeye ndio mwenye kutoa, anampa amtakaye watoto wa kiume. Si hivyo tu, au yuzawijuhum dhukranan wa inatha, au Mungu wengine anawachanganyia wake na waume. Lakini vile vile Mungu anamalizia kusema wayaj'alu man yasha aqiman, lakini vile vile Mungu anamfanya amtakaye kuwa ni tasa. Na huu utasa si kwa kina mama tu, hata wanaume wengine nao ni tasa vile vile. Mbegu zao hazina uwezo wa kumfanya mwanamke aweze kupata mimba. Wapo wanaume hao. Kwa hiyo acha wewe mwanamume kila siku kumlaumu mkeo eti hazai, wewe vile vile inatakikana ulaumiwe. Kwa nini mbegu zako hazileti rutuba ili huyu mwanamke naye akaweza kupata ujauzito? Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kinachotakikana kuyatambua haya maneno ya Allah, kwa maana Mungu anamfanya amtakaye kuwa tasa. Ima mwanamume atakuwa tasa au mwanamke atakuwa tasa. Acha wewe wifi, acha wewe mama mkwe kumlaumu mwanamke ambaye asiyozaa. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.